Januari 3 mwaka huu 2025 ilipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa shule ya sekondari ya Baobab, shule iliyopo wilaya ya Bagamoyo. Viongozi hawa walitoa taarifa ya kutengenezwa na kusambazwa katika mitandao ya kijamii kwa picha mjongeo za utupu zenye maudhui machafu ya kimaadili, lakini pia ni kinyume cha sheria za nchi. Picha hizo chafu na zisizo na maadili waliotengeneza waliunganisha picha hizo na baadhi ya majengo ya shule ya sekondari ya Baobab ili kuiaminisha jamii ya Watanzania na umma kwamba vitendo hivyo vinafanywa ndani ya shule hiyo ya Baobab. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani limefanya uchunguzi wa kina wa kiweredi kwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine na limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye uchunguzi wa kitaalamu ulibaini na uliweza kumfikia na kumkuta na picha hizo pamoja na kifaa cha elektroniki ambacho kilitumika kusambazia picha hizo chafu. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linaendelea kuwasaka watu wengine ambao bado hawajakamatwa katika mtandao huo, ambao kwa kiasi kikubwa nao pia wamehusika katika kutengeneza na kusambaza picha hizo mjongeo. Akachukua picha ya jengo lile akalibandika, sio naeleweka eh? Akalibandika na kuisambaza kama vile ni wanafunzi wa shule hii, lakini hata mazingira ya ndani hayaendani na picha ambayo inaonekana. Ile ni single bed, lakini wale wanatumia double decker. Yako mazingira mengi ambayo ni tofauti. Kwa hiyo kilitusukuma tufanye uchunguzi na ndipo tukafikia kumkamata mhusika na mahojiano yetu yanaendelea, na pindi jalada litakapokamilika litafikishwa kwa wenzetu